Kama kuna mfano, Ruto yaweza hawezi? Ruto ana mfano, ana mfano? Kama kuna mfano, basi naibu rais ambaye ndiyo rais wetu, tarehe 9 mwezi wa 8, viongozi wa tabaka mbalimbali, wananchi wa Kwale, wananchi wa Kenya, leo tumekongamana sawasawa, na hapa sawasawa mambo yote itakuwa sawasawa, si namna hiyo? Si mambo itakuwa sawasawa? Huyu naibu rais alitembea hapa Kwale, mlimuona hamkumuona? Akaanzisha barabara ya Milalani Mivumoni, akaanzisha barabara ya Lungalunga na Samburu, akaenda Taita, kuna barabara kuanzia hapo Mwatate hadi Taveta. Kule Kilifi kuna barabara ya Salagate hadi Malindi. Kule Lamu kuna miradi sawa na hiyo. Ana mfano, ana mfano, ana mfano naibu rais, ana mfano. Basi tarehe 9 mwezi wa 8 si kura ya kubahatisha. Sisi sote tumeamua tunataka kura hii ya kubadilisha uchumi wa Kenya. Hatutaki kura ya kuturudisha kwa hadithi nyingi na mabadiliko ya katiba. Tunataka mambo ambayo yatabadilika yawe nyumbani kwa mwananchi, yawe katika maisha ya wananchi, ndiyo yule mwananchi wa chini tuwe na nafasi ya kuinua uchumi wake. Na tumeona kutoka ule wakati ambao Kenya imejinyakulia uhuru, mambo ya uchumi yalipangwa kutoka juu kuteremka chini. Kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 ni kura ya mageuzi ya kiuchumi. Tunataka mama afaidike, tunataka kijana afaidike, tunataka mwananchi wa kawaida afaidike. Tunataka kura hii iwe ni ya watoto wetu kusoma. Tunataka kura hii iwe ya vijana kupata kazi. Tunataka kura hii iwe ya afya ya msingi kwa wananchi wote. Ndivyo ama sivyo? Ndivyo ama sivyo? Wale ndugu wengine wanaopingana na Mheshimiwa Ruto tumewazoea. Kila uchaguzi wanalete msisimko, ndiyo wewe usimkumbuke kwamba si mtu wa kazi. Kila uchaguzi lazima watafute mbinu mpya ya kutudanganya. Lakini sasa mambo ya kudanganywa si yamekwisha? Si yamekwisha? Yameisha, yajaisha? Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8, Kwale na pwani nzima, Kenya nzima, tumeamua rais wetu ni William Samoei Ruto. Yemvuria na ila kamumo, alamvuria na kamumo. Alafu najua haya mambo ya Kwale yako sawa kabisa. Huyu Mheshimiwa Fatuma Achani vipindi viwili amekuwa naibu wangu. Uzoefu anao hana, uaminifu anao hana, mama yaweza hawezi. Wale wengine wanatuambia maneno ya maembe, kwani walizaliwa jana? Wale wanatuambia mambo ya koko za maembe walizaliwa jana? Wana mfano? Na kama kuna mfano, kama kuna mfano, Raila chafu anacho kanacho, Raila chafu anacho kanacho. Tena safari hii ni chafu magoya Zulu, si namna hiyo? Yani chafu cha magoya magoya, kwa sababu tumechezewa akili muda mrefu, tumepiga kura ya pata potea, lakini safari hii Wananchi tukomboe uchumi wetu. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, na Mheshimiwa Naibu Rais kwa unyenyekevu zaidi, na kushukuru sana, na kushukuru kwa kututambua sisi Wanakwale, kwa kututambua na kuwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, si namna hiyo? Kwa hivyo wadhifa huo wa kuangalia mambo ya pwani, mambo ya Kenya, Mvurya yaweza hawezi, yaweza hawezi. Na hii kaunti si iko salama na Mama Achani? Mama yaweza hawezi. Wale wanatusumbua na hadithi nyingi ati mama hachaguliwi. Tanzania ni mama si mama? Huyu jaji mkuu wa Kenya ni mama si mama? Mama anaweza hawezi? Ruto anaweza hawezi? Kwa hivyo msije mkasikia porojo ya mtu mwingine. Mambo mazuri yamefanyika, mambo ya mfano yamefanyika, ile inabaki ni kuendeleza kazi. Ama si huyu naibu rais amekuwa naibu vipindi viwili, tena yuko na track record. Wakati alikuwa waziri wa elimu, ndio hapa tuko na campus ya Technical University of Mombasa ndani ya Kwale County. Ni mfano si mfano? Yuya bayenu yetsi mulamu yetsi kivyere, una mfano yuya amba chavunacho. Hatuachane na Ruto, hatuachane na Ruto, hatuachane na Achani, hatuachane na Faisal, hatuachane na UDA, hatuachane na Kenya Kwanza. Mungu awabariki, asanteni sana. Mheshimiwa Rais wetu wa tano, tarehe 9 mwezi wa 8, karibu uhutubie wananchi wa Kenya. Asante sana.